Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, tunaendelea na darasa yetu ya mustalahul hadith. Tumemaliza kuelezea hadithi mursal, kisha baada ya hapo tunaingia katika hadithi almuallaq. Anasema almuallaq bifathi lam almushaddada. Almuallaq maakhudhu min ta'liq aljidari wa nahwi, imechukuliwa mfano wa kutundika kwenye ukuta na mfano wake. Lima yashtariku fihi aljami', kwani kushirikiana min qat'i ittisal, kukatika ile kuungana sanad. Wa huwa alhadithu alladhi, ni hadithi ambayo hudhifa minhu awwalul isnad, imeondoshwa mwanzo wa sanad. Sawaun kana almahdhufu wahidan, hukmu ni moja kwa ikiwa yule aliondoshwa ni mmoja au akthara au wengi. Ala tawali au la, ikiwa ala tawali awalan walau ila akhiri, kwa kufuatana mpaka mwisho wake, hata kama imeondoshwa mpaka mwisho wake inaitwa hadithi muallaq. Mithaluhu, mfano wake, an yaqula rawi, aseme mpokezi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, au qala Abu Huraira, amesema Sayyidina Abi Huraira, au qala Zuhri, au amesema Imamu Zuhri, hakadha, bila sanad, bila kutaja sanad. Maa anna bainahu wa baina nabii sallallahu alaihi wasallam wasahabi, pamoja na kuwa baina yake na baina ya sahaba wa tabi'i au Mtume sallallahu alaihi wasallam au sahaba wa tabi'i akthar min rawi, kuna zaidi ya mpokezi mmoja, lakini hakutaka kuwataja wote, kamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja au sahaba au tabi'i. Wayadkhulu fi hadha ta'rif, na inaingia katika taarifi kullu ma lam yakun muttasilan, kila hadithi ambayo haina sharti ya kuungana. Wayakhruju almuttasil, na tutaondosha hapo hadithi muttasil. Hukmuhu, hukmu ya hadithi iliyokuwa ni muallaq, annahu dhaifun, hadithi hiyo ni dhaif. Kwa nini? Liljahli bihali almahdhufi min sanad, kwa sababu ya kuto kujua yule aliyefutwa, hatujui hali yake, hatujui kama je amefikia daraja ya kukubaliwa au hajafikia daraja, ni dhaif, hatujui. Kwa hiyo ni hadithi dhaif kwa ufupi. Almusalsal, hadithi nyingine ni almusalsal. Almusalsal min at-tasalsul, kufuatana, kutiririka. Wa huwa lughatan at-tatabu, kufuatisha, fululizo. Wastilahan huwa alhadithu alladhi, ni hadithi ambayo tawarada rijalu isnadihi, wamefululiza wale wapokezi wake, wahidan fawahidan, moja baada ya mwingine, ala halatin wahida, hali moja, au sifatin wahida, au sifa moja. Walitasalsul anwa, na hizi musalsal ziko aina nyingi. Faminha, katika hizo, an yakuna, namba moja, fi ahwali ruwati alqawliya, katika hali za wapokezi kimaneno, maana yake maneno yao yamefanana toka mwisho wa sanad, toka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kushuka chini. Ka kauli Nabii sallallahu alaihi wasallam, kama kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam li Muadh, kumwambia Sayyidina Muadh radhiyallahu anhu, ya Muadh inni uhibbuka, ewe Muadh mimi nakupenda. Faqul dubura kulli sala, basi sema baada ya kila sala, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Fa inna kulla wahid min ruwati hadha alhadith, basi kila mmoja katika wapokezi wa hadithi hii, yaqulu liman ba'dahu, atamwambia yule aliyekuwa baada yake, ya fulani inni uhibbuka, ewe fulani mimi nakupenda, basi sema baada ya kila sala, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Na yule atamwambia baada yake, ewe fulani mimi nakupenda, basi sema baada ya kila sala, Allahumma inni ala dhikri, mpaka kwa hiyo hii ni tasalsul, imepatikana musalsal. Maana yake vile alivyosema Mtume ndivyo alivyopokea sahaba, na sahaba akampokeza tabi, na tabi kampokeza tabi tabi na kuendelea. Anasema wayusamma almusalsal bilmahabba, hadithi namna hii au hadithi hii hasa inaitwa musalsal bilmahabba. Ya pili, fi ahwali ruwati alfi'liya, katika hali ya wapokezi ya kitendo. Kule ilikuwa ni hali ya upokezi ya maneno, maneno yao yamefanana. Sasa ikiwa vitendo vyao vimefanana, ka hadithi ya Abi Huraira, kama hadithi ya Sayyidina Abi Huraira, shabaka biyadi Abul Qasim, alinifanyia tashbiki Mtume sallallahu alaihi wasallam na mkono wangu. Waqala, na akasema, khalaqa Allahu al-ardha yawma sabt, Mwenyezi Mungu ameumba ardhi siku ya Jumamosi. Fa inna kulla rawi min ruwatihi, basi kila mpokezi kwa yule anayempokeza, yushbiku yadahu biyadihi biyadi rawi, anafunganisha mikono yake na mkono yule anayempokeza, na anamwambia shabaka fulani biyadi, alinifanyia tashbiki yule aliyokuwa fulani na akanambia hivi, mpaka mwisho wa sanad. Wa hakadha, na hivyo hivyo.
Wayusamma almusalsal bilmushabaka, inaitwa musalsal bilmushabaka. Aina ya tatu anasema fi awsafi tahammul, katika namna ya kuibeba, kasamai, kama kusema nimesikia, na yule wa pili akasema na mimi nimesikia, nimesikia, nimesikia mpaka mwisho. Fayaqulu kullu rawin, anasema kila mpokezi, sami'tu fulanan qala, sami'tu fulanan qala, sami'tu fulanan qala, mpaka mwisho wake, wa hakadha. Ya nne, fi zamani riwaya, katika muda wa kupokea, kalmusalsal bi yaumil eid, hadithi iliyopokelewa siku ya Eid. Kwa hiyo hii inaitwa musalsal bi yaumil eid. Namba tano, fi makani riwaya, pahala ilipopokelewa, kalmusalsal bi ijabati dua inda almultazam, kama hadithi musalsal kwa kujibiwa dua katika multazam au nahwi dhalika, mfano wake. Wa faidati almusalsal, nini faida ya hii tasalsul, mtiririko wa kufanana vile katika sanadi yote? Ishtimaluhu ala mazidi dhabt, kukusanyika ziada ya hifdhi ya kudhibiti minaruwati, ya wapokezi, kwa sababu yule mpokezi kadhibiti vile alivyosema alikuwa juu yake au alivyofanya au pahala au muda. Hukmuhu, hukmu yake, almusalsalatu, musalsal hizi, qallama taslamu min dha'fin fi tasalsul, mara chache sana zinasalimika na udhaifu katika kule kutirika kwake. La fi asli matni, sio katika asli matni. Ama aslu matni, mara nyingi asli ya matni faqad yakunu sahiha, inaweza kuwa ni sahih, walakin sifatu tasalsuli isnadi, kwa sababu lakini ile sifa ya kutiririka kufuatana ile sanadi yake, qad yakunu fiha maqal, kuna wakati inawezekana yakawepo ndani yake misemo, maana yake tunaweza tukaitilia shaka kidogo. Kwa ndio maana mara nyingi hadithi musalsal ima inakuwa dhaifu. Hapa tunaishia darasa yetu. Allahumma la tamnana anil ilmi bimani'in wa la taqtana anhu biqati'in wa sallallahu ala sayyidina Muhammad bin ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.